Wako wangapi?
Na
Hapo wadogo zake na huyo wako wangapi?
hapa na wajukuu, watoto sio.
Kwa
Hapa na wajukuu kwa sababu watoto wameshakuwa wakubwa, wameenda kwenye wanako kwenye shughuli zao.
yuko mama na wajukuu zake. Sasa hii nyumba kuna mtu ana hati.
Na
Hii nyumba kuna mtu ana hati
hii hati amepewa juzi tu mwezi wa 8 mwaka jana. Yaani na hati tangia mwaka 2005.
mwezi 2005. Na kabla 2005 alikuwa nayo nani?
Na
Kabla 2005 alikuwa nayo nani?
kabla ya hapo ilikuwa ya bwana mmoja alikuwa anaitwa Sylvester Michael Mvumia, akawa ameniuzia nyumba.
Sawa.
Tukaandikiana kwa Mramba pale.
Kwa hawa wizara yangu imewapa hati mwezi Agasti mwaka, wizara yangu imewapa hati mwezi Agasti mwaka 2023.
Na mwaka jana mwezi wa 8.
2023 mpaka leo. Sasa mzee Mmasi, kwenye nchi hii, kwenye maeneo yaliyopangwa na kupimwa, tunamiliki nyumba na viwanja kwa hati.
Ndio. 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 Mimi na hati.
Kwa kuna hati mbili.
Nilipata hapa hapa. Mimi na hati. Yaani kwamba na leo nimetoka mahakamani kuhusu hati hii.
Mzee Mmasi, twende taratibu.
Ndio.
Twende hatua kwa hatua.
Ndio.
Nyumba hii mwenye hati ni nani?
Mimi hapa na hati.
Inasoma jina lako.
Ndio. Nasema jina langu.
Kwa hiyo nikimuita kamishna hapa atakutambua.
Atanitambua.
Kamishna,
Kamishna.
naomba taarifa ya umiliki wa nyumba hii.
Mmiliki wa kiwanja hichi ni msimamizi wa mirathi ambaye anaitwa jina ni.
Ndio.
Lakini sasa sisi tukimhoji, wewe nyumba umepataje? Asema nimeuziwa. Tukaja tukakuta amejihamishia yeye hati, amechukua benki, amejifanyia, amejisajilisha yeye mwenyewe kuhusu nyumba, kajiuzia yeye mwenyewe, kwa sababu mzee wangu mimi kafa Januari, yeye kwenye mwezi wa 4 kama sikosei ndio amenunua nyumba. Sasa sisi tunashangaa nyumba hiyo kainunua kwa nani, wakati mzee Mfumia amekufa mwezi wa kwanza 2005, yeye mwezi wa 4 aliuziwa na nani? Ndio tulipofuatilia tukakuta kila kitu, saini sio yake, sio ya marehemu, kaiga yeye, picha ya marehemu kwenye makaratasi ya mauziano hakuna, hamna kitu chochote. Ndio tulipo.
Benki wakawapa hati. Walipomaliza kuchukua hati, Mmasi mwenyewe sasa akaenda tena ardhi, akasema bwana anauziana na marehemu. Kwa hiyo 2005 ndo umiliki ukahama kutoka kwa Mfumia kwenda kwa Anthony Adabu Mmasi. Wakati umiliki unahama, marehemu tayari ana miezi 5 kaburini, kishafariki, tushamzika. Umeona?
Kwa hiyo umefanya search kwenye daftari la msajili, nyumba inasoma nani?
Na tumefanya. Ndio. Daftari la
Umefanya search kwenye ofisi ya msajili wa hati, nyumba inasoma nani?
ndio. Inasoma jina la huyu bwana.
Vyeti yako. Hii chanzo kwa mujibu wa sheria, sio unavyotaka wewe mzee Mmasi au unavyotaka mimi.
Na sawa.
Kwa hiyo nyumba na mwenyewe, mimi nimemleta mwenyewe mkabidhi nyumba yangu.
Sawa.
Kwa naomba tupishe kwenye nyumba. Haiza pishe kwa kistaarabu ama wamekuja watu wenyewe wenye kazi zao, kila mtu ana kazi yake nchini.
Sawa.
Wewe unafanya kazi gani hapa Tanga?
Mimi nasemaje? Kama sasa hivi naenda wapi?
DC amenisaidia, una hoteli, hapo jana nimekusaidia si utoe barabara.
Naenda wapi? Hapana. Naenda wapi sasa hivi? Mpaka nikatoa magari kwanza kwa sasa hivi. Kweli mimi naenda wapi? Na watoto pia huko ndani.
Unasikia mzee Mmasi, usiyakuze.
Naenda wapi?
Sio masuala ya nani haya ni maelekezo. Ngoja tu mzee wangu. Ni bahati nzuri ushakuja, umeshakusaidia mara nyingi migogoro ya ardhi, migogoro ipi, juzi uleta vurugu, mke wako akataka kuwekwa ndani, ukaja ukaomba mwenge, goma usafi.
Sawa.
Kwa kuna nature ya ukorofi kwenye familia yako hii. Kwa mimi nafikiri ilivyofikia MT bila shughuli. Wewe ni mtu unayefahamika mjini, una biashara zako inaheshimika.
Sawa. Sawa.
Peleka familia hotelini, mizigo itanani. Ili itaendelea.
Nasema lakini kwani basi hata kama nilikuwa nikaondoka kesho kwa taratibu, kwani kuna shida ni nini?
Nyumba sio yangu mzee Mmasi. Mimi sio mwenye nyumba. Mtu wa nyumba kuanzia mwezi wa 9.
Mheshimiwa,
Kupanga leo na kesho sio kazi yako, sio nyumba yako.
hapa niliko kwanza nina njaa, alafu nimechoka kweli. Tangu asubuhi najua tunakuwa tangu asubuhi
Sasa njaa wenzako hawana pa kulala.
Inspector, wewe mchukue, mpeke nondo.
tunahangaika.
Wewe hamisha ndugu zako. Nenda na huyu.
Panda gari. Sasa yote hayo mzee Mmasi ya nini mpaka ufikie huko?
Taingia na wewe ndani.
Wewe nani dogo?
Wewe saidia kuhamisha ndugu zako.
Sorry mzee, hii vitu sio vizuri. Unakwenda kulala mle umri.
Mzee ndo mwenye nyumba alafu kuleta.